Pamoja na kuwa lengo ya benki yetu ya CRDB inaweka rekodi ya kuwa taasisi kubwa zaidi ya fedha nchini kufanikiwa kukusanya na kuuza hatifungani ya kijani inayolenga kusaidia uwekezaji wa miradi ya mazingira, lakini benki yetu sio ngeni katika uwekezaji wa miradi yenye malengo haya ninayotaja. Ikumbukwe kuwa mnamo Novemba mwaka 2019 benki ya CRDB ilitambuliwa kwa mara ya kwanza kuingia makubaliano kati ya mfuko wa mazingira wa Umoja wa Mataifa GCF ili kufanikisha miradi ya kulinda mazingira. We are the first bank to be accredited as a national accredited entity. Na sio tu Tanzania, hii ilikuwa ni ya kwanza East Africa na Central Africa, na ni benki ya pili kwa maana ya Commercial Bank Africa kazi hiyo. Hii pia ilikuwa ni mara ya kwanza kwa benki ya biashara kusini mwa jangwa la Sahara kutunukiwa sifa hiyo, na tangu hapo tumeshiriki kwa kiasi kubwa kuwezesha miradi inayokusudiwa kulinda mazingira. Kwa mwaka jana pekee, jumla ya mikopo iliyotolewa kwa benki yetu ni shilingi trilioni 6.9 ambazo ni sawa na asilimia 26 ya mikopo yote inayotolewa na taasisi za fedha nchini. Katika fedha hizo, shilingi trilioni 1.4 ilikopeshwa katika sekta ya misitu ambapo kiasi hicho ni sawa na asilimia 55 ya mikopo yote iliyotolewa katika sekta ya misitu. Lakini pia tunafahamu hakuna uhifadhi wa mazingira pasipo kilimo cha kisasa. Hivyo benki yetu ilikopesha takriban trilioni 1 kwenye sekta ya kilimo ambayo ni sawa na asilimia 43 ya mikopo yote iliyotolewa kwenye sekta ya kilimo. Sambamba na hilo, benki ilikopesha shilingi bilioni 55.8 kwenye sekta ya nishati mbadala. Hivyo unapozungumzia masuala ya tabia nchi na uwekezaji katika miradi ya mazingira, basi benki ya CRDB ndiyo nyumbani kwao, na pengine hata matumizi ya rangi ya kijani katika chapa yetu yamechochewa na taswira hii na DNA yetu ya masuala ya mazingira kwa taifa letu. Ni kwa nini tunakuwa na hii kijani bond au green bond? Ndugu waandishi wa habari, licha ya jitihada ambazo tumefanya katika uwezeshaji wa miradi ya mazingira, bado nchi yetu na dunia kwa ujumla inaendelea na jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na mahitaji ya uwezeshaji wa miradi inayolenga jitihada hizi ni makubwa, kwani miradi mipya inabuniwa kila siku kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Kwa kutambua umuhimu huo, benki ya CRDB ikaona ni muhimu kuendelea kutafuta vyanzo vipya vya maana ili kuwezesha miradi hii iweze kuwezeshwa. Hivyo leo hii na furaha sana kuona jitihada zetu hizi zimezaa matunda kwa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA kutupa kibali cha kuuza hatifungani yetu ya kijani Green Bond yenye thamani ya dola milioni 300 za Kimarekani ambao ni takriban bilioni 780 za Kitanzania. Hatifungani hii tunatarajia kuiuza kwa awamu, ambapo kwa mwaka huu tutaanza uuzaji wa awamu ya kwanza ambayo tunatarajia kupata shilingi bilioni 55. Ifahamike kuwa hatifungani hii itaorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE, na pia tuna mkakati wa kuiorodhesha katika soko la hisa la London, London Stock Exchange. Uwekezaji wa fedha za hii hatifungani zinaelekezwa wapi? Ndugu waandishi wa habari na wadau waliofika leo, fedha tunazotarajia kupata kwa mauzo ya hatifungani hii ni kwa ajili ya miradi na watu wanaojihusisha na shughuli zilizopo kwenye sekta ya kilimo, nishati jadidifu, viwanda endelevu, ujenzi na maji, miradi inayosimamiwa na wanawake pamoja na iliyopo kwenye sekta ya afya na elimu nayo itapewa kipaumbele. Hivyo basi, hatifungani hii tunayokwenda kuiuza inaendana na malengo endelevu ya maendeleo SDG katika maeneo zaidi ya sita. Ni hati fungani inayotekeleza lengo namba 7 la maendeleo endelevu ya dunia linalohimiza upatikanaji wa nishati safi kwa wote.
Tunafahamu serikali imewekeza na imeweka nguvu nyingi kubwa kuhamasisha kuhakikisha kwamba matumizi ya nishati mbadala yanakuwa ya kasi katika jamii kwa kutoa uwezeshaji mkubwa katika nishati jadidifu. Kiswahili changu jadidifu, nadhani Waswahili mnaelewa. Tutakuwa tumetoa mchango mkubwa endapo malengo haya yatatimiwa na kuongeza kasi ya serikali yetu katika eneo hilo. Vile vile fedha zitakazozipata za hati fungani hii pia zitaelekezwa kutekeleza miradi inayotatua lengo namba 11 la malengo endelevu ya maendeleo SDG ambalo linahimiza kuwa na miji na jamii endelevu. Fedha zitakazokusanywa zitatumika kufanikisha miradi ya kuwa na nyumba nafuu, salama, toshelevu na za kisasa katika mazingira yenye miundombinu ya uhakika ya usafi ikiwemo ya watu waishio na ulemavu.
Kwa kuwa hatifungani hii ni ya kwanza kutolewa hapa nchini, mara nyingi watu wengi sana wanapenda kusema hivi, hii imekwisha kufanyika wapi? Sasa tunataka kuionyesha jumuiya katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara kwamba sasa wanao sehemu ya kuja kujifunza utoaji wa hatifungani za namna hii. Juhudi hizi zimetokana na mazingira wezeshi ya kisera, ya kisheria, lakini vile vile kiutendaji yanayotolewa na serikali yetu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi na shirikishi ya kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo si tu katika sekta ya umma lakini vile vile sekta binafsi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumepata kwa taasisi zote kwenye private sector, lakini upande wa serikali ambapo umefanikisha utoaji wa hatifungani hii. Serikali kupitia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana tutaendelea kujenga mazingira ya uwezeshi kwa taasisi zingine katika sekta ya umma na binafsi kutumia masoko ya mitaji kupata fedha za kutekeleza miradi na shughuli za maendeleo ikiwa ni pamoja na kuuza hisa kwa umma, yani equity financing, hatifungani za miundombinu. Kuna fursa ya kuweza kutoa infrastructure bond, hatifungani ya rafiki kwa mazingira ambapo CRDB ameweza kuonyesha njia, lakini hatifungani za blue kama tunavyoelewa sasa hivi serikali hususan serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatekeleza miradi mbalimbali ya uchumi wa blue. Kwa hiyo kuna fursa kwa wadau katika sekta ya fedha kuweza kutoa hatifungani ya blue, yani blue bond. Lakini vile vile tunatoa rai kwa taasisi za serikali kuweza kutoa subnational bonds. Hatifungani hii iko wazi kwa Watanzania wote, lakini kwa jumuiya yote ya kimataifa. Kwa hiyo Watanzania pamoja na ulimwengu wote kwa ujumla wanaruhusiwa kuweza kushiriki katika ununuzi wa hatifungani hii. Kwa hiyo Tanzania mmoja mmoja, taasisi, kampuni wanaruhusiwa kuweza kununua hatifungani hii ambapo itawezesha CRDB sasa kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Utoaji wa hatifungani hii utawezesha utekelezaji wa malengo ya azma ya serikali ya uwekezaji katika nishati safi.
Aidha, kutolewa kwa hatifungani katika fedha mbalimbali za kigeni kunatarajia kutoa mchango katika jitihada za serikali za kukabiliana na upungufu wa fedha za kigeni hapa nchini. Kwa hiyo tunaweza tukaona kabisa ni kwa namna gani hatifungani hii inaenda kuleta mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya fedha hapa nchini.